Unaingia kilabu, unalewa, pesa ni zako. Hivi unaanza kutukana watu. Ukitukana watu unapigwa. Unapigwa maana huwezi hata kujiulizia, unapigwa vizuri. Unapigwa. Na umeenda klabu mwenyewe na pesa zako. Na kitambo hata watu mtu akukuokoa aje, ushapigwa, ushaumizwa. Sasa mimi ninapokuambia wokovu unasaidia, unaniona mimi ni fara. Sasa kama wokovu hausaidii, mbona wewe waenda walewa pesa zako na hizo pesa zako wapigwa na umelewa umetukana watu na huwezi kujiulizia. Sasa ungekuwa umeokoka, ungeingia kilabuni uanze kulewa, uanze kukorofisha, kutukana watu. Na hiyo unapigwa na upigwi siku moja. Ni tena ukienda ulewa unatukana watu unapigwa na huwezi kujipigania. Hata kama mamako atakuhurumia, ndugu zako atakuhurumia, lakini hapa mwili ni wako, wewe ndio unaumia. Wewe ndio unaumia mwili. So wokovu uko na faida kubwa sana katika maisha ya mtu. Hata kama wasema wokovu ni ujinga, basi mimi wacha niendelee kuwa mjinga hapa kwa wokovu. Maana sasa kama hiyo ndio life, pesa zako zikutese wewe mwenyewe. Kama umeokoka utaenda kutukana nani? Mimi hata unitukane, hata unifanye nini, siwezi kuambia lolote. Wewe utanitukana uende, nitakatika wapi? Hakuna mahali itavunjika, nitabakia hivi hivi nilivyo. Matusi hayanifanyi chochote mimi. Kama kuna kitu ambayo siwezi kuogopa ni kusengenywa, matusi, nini, vitu kama hizo, mimi siogopi. Oh, ukiniambia utanipiga pia, hapo mimi nakuondokea. Lakini wewe na nguvu zako za mapombe uingie kilabuni, nikikwambia uokoke unasema uokovu ni ujinga. Haya sawa, endelea hiyo life. Mwenye mwili unaumia ni wako, si wangu. Kile nakwambia, Yesu anakupenda. Unaweza ukaokoka, unaweza ukabadilisha maisha yako kupitia kumwamini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na hapa kwangu mtapata pumziko. Kwa Yesu unapata pumziko. Unapoamua, unapookoka unapumzishwa. Huo ulevi unaotukana watu, ukilewa unapigwa, ulevi ni mzigo. Ukija kwa Yesu anakuokoa. Na Biblia ndio inasema Yohana 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili yule amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu unapata kuokoka, unapata ondoleo ya dhambi, unasamehewa, unaacha kuishi hao maisha ya shida na kuteswa na kufinyiliwa na shetani. So hii wokovu ni bure. Ulilipiwa gharama. Ni wewe umwamini Yesu uokoke, utoke kwenye vifungo vya shetani. Hayo unayoyafanya, wizi, uboko haramu, Alshababu, mambo unayoyafanya ambayo hata yanahatarisha maisha yako, ni kwamba umefungwa na shetani. Mwamini Yesu Kristo akuweke huru. Yesu Kristo alikuja kututoa kule hatuwezi kujitoa. Unapomwamini Yesu Kristo anakutoa huko kwa mbangi, kwa masigara, kwa ulevi, kwa uvutaji. Yaani hiyo anakuondolea huo mzigo. So mwamini Yesu Kristo, kuna faida kuokoka. Wokovu sio ujinga. Wokovu ni kwamba unapookoka unaishi na ufahamu wa Mungu na hekima ya Mungu, na unaweza kuishi na kila mtu, hata awe nani, ila shetani tu peke yake ndio siwezi kuishi naye. So amini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, usaidike. Nakwambia wokovu for free. Hii hakuna kitu unatoa hata ndala. So ni wewe mwenyewe. Na kama pia uko hapo unataka kuokoka, rudia maombi nyuma yangu. Mimi nishamaliza. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, nimesikia habari njema ya kwamba unaokoa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, nimeokoka. Hivi umeokoka ama umeomba hao maombi nyuma yangu? Tafuta kanisa ya mtu aliyeokoka. Sio kanisa yote ina msalaba juu, kanisa inayohubiriwa wokovu. Mwambie pastor ama mtu yoyote pale akusaidie uliokoka kwa kutazama clip, na hapo utasaidika. Tulianzia mahali hapo hivi na ndipo Mungu anatusaidia mpaka tunaendelea na mbele. Bwana akubariki sana, kutendea wema. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuombea sasa. Msaidie huyu aliyeokoka, ametazama hii clip either kwa YouTube, TikTok, WhatsApp, mahali popote katika mtandao. Msaidie na umtende wema, nguvu zote za giza, mapepo, mashetani, maroho na majiroho yote aliyokuwa anakimbizana maisha yake akapata kushindwa na mkome katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante Jehova. Kama anaumwa huyu mponye, huyu kama anateswa na mapepo na mashetani mponye, huyu alali pia akalale, maana ameamini jina lako kwamba unaokoa. Akalale, asinyongwe, asiteswe na mashetani, mashetani asimtese tena kwa jina la Yesu.
Asante Mwokozi, asante Jehova. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana, kutendea wema. ISAAC MUSAU TV. Unaweza ukalike, ukacomment, ukasubscribe, inategemea clip unaiangalia kutoka wapi. Bwana akubariki sana na kutendee wema. Until next time. Bye bye.